Shukuru. Kwa jina naitwa Tuli Upendo Ngonya, natokea Uingereza, lakini ni Mtanzania wa Tukuyu. Nimependa kuja kutoa msaada wa masweta na baby show kwa watoto hapa Mbeya, kwa kuwa naguswa nao, alafu ndo kitengo nachoguswa nao kutoa misaada kwa watoto na watu wazima. Kwa niliona nianze nyumbani kwanza, alafu nikaomba kuja Mbeya. Nashukuru kwa kunipokea, nashukuru sana kwa upendo wenu. Mungu awabariki. Tutazidi kuwasiliana katika huduma hii ya utoaji ya kuwahudumia watoto. Kwa hiyo nitaomba nichukue namba zenu, changamoto zozote nitakazoweza, kama nataka kuna lishe watoto, nitakachopata nitasaidia, kama kuna kitu cha kuongezea toka kule, kwa sababu mimi mwenyewe niko nafanya kazi sehemu ya nursing, kwa hiyo kuwaendeleza watoto wenye lishe wenye nini, kwa hiyo nitakachopata nitasaidia. Na pia nitawaomba wenzangu ambao wamegusa masweta sikufuma, ni kuna wazee wanafuma kule, kwa sababu wanajua niko kwenye utoaji, ndio wakaniambia tutakusaidia wapelekea watoto. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, na nikionyesha watakuwa na moyo tena kufanya zaidi. Walitengeneza mpaka barakoa, huwezi amini wale wa bibi za watoto. Lakini namshukuru Mungu kwa yote, kwa mapokezi yenu. Mungu azidi kuwalinda, na huduma mnaofanya ni ngumu, lakini Mungu azidi kuwasimamia.
Ninaitwa Lucy Cheka, nimetokea Nzovwe, nimeletwa na mtoto wodi namba 1. Ninamshukuru Mungu kwa msaada ambao tumeweza kupatia leo wa sweta. Mungu ambariki huyu mama alipotoa, Mungu aweze kumzidishia. Nashukuru.
Mwaka 2010 kitanda hichi hapa ndio alilala mwanangu Victoria, wakati tumepata ajali Ilembula, akalala hapa siku 3. Kwa kweli nawashukuru madaktari na nimekuja kwa mara ya pili. Victoria, this is your bed. The first time you come in Tanzania, you sleep here in Mbeya. But we thank God mpaka sasa hivi kwa live na kutimiza miaka 20. Alipata ajali, tulipata ajali alikuwa na miaka mitano. Tano? Mitano, sita, misita, miaka 6. Sasa hivi anaenda kutimiza miaka 20 binti. Kwa kweli namshukuru Mungu na Mungu nimemuona kupitia ile ajali.
Kwa jina mimi naitwa Domina Maira, kiongozi wa wodi za watoto. Tunashukuru sana kwa ujio wenu. Asante kwa ajili ya upendo, asante kwa ajili ya kujitoa. Tumepata zawadi nzuri, itatusaidia ukizingatia kipindi hiki ni kipindi cha mvua, kuna baridi. Kwa hiyo tunashukuru watoto watafaidika. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Asante kwa ajili ya sadaka uliyoitoa.
Kwa majina naitwa Mercy Lutumo. Kwa niaba ya hospitali nimshukuru sana dada Tuli kwa ajili ya upendo mkubwa ambao ameonyesha kwa hospitali yetu. Ziko hospitali nyingi hapa Mbeya, lakini kuichagua ya kwetu huo ni upendo. Tunashukuru sana kwa kutupenda, lakini pia tunashukuru kwa kuona umuhimu wa kufanya kitu kwa ajili ya watoto walio mahospitalini. Kwa watoto wengi ambao wengine wanatoka katika mazingira ambayo ni magumu, wanahitaji kweli msaada. Kwa hiyo sadaka hii imekuja mahali ambapo ni sahihi. Tunakushukuru sana sana kwa moyo huo, na tunaomba Mungu akubariki. Pale ambapo mmetoa, najua sio kazi nyepesi. Umefunga safari kutoka mbali, kuna gharama kubwa umetumia, lakini upendo huu Mungu asiusahau. Mungu akakubariki sana.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kuja hapa tena kwa mara nyingine. Niliingia muda mrefu toka Uingereza, toka mwezi wa kwanza nilikuwepo, lakini nilikuwa na shughuli Dar es Salaam. Lakini huku nilikuja Jumamosi iliyopita, nilikuwa na huduma nyingine Mbeya. Watu wa Uingereza katika kanisa linalosali Imani ambalo linazungumza Kiswahili kule, wanahudumia watoto wa Moravian Isanga Tumlaki. Watoto wale kwa kweli kipindi cha corona walitubariki sana katika uinjilisti. Tulikuwa tuko nao katika mtandao, walikuwa wanatuimbia. Kwa hiyo washarika wa kule wakaona ni vema kuwahudumia na kuwachukua wale watoto wawe pamoja katika ibada zetu. Kwa hiyo nilienda kuwatembelea pale, nikasali Isanga Jumapili, lakini Jumatatu Mungu pia alinipa kibali kingine, nilienda kutembelea hospitali Rufaa na Meta. Nilienda kuona watoto wenye matatizo pale, walioungua, wenye vichwa vikubwa, wenye utapia mlo. Nikaenda Meta kwa wodi ya wamama, kuwaona watoto pia. Namshukuru Mungu alinipa kibali hicho kidogo nilichokuwa nacho, niliwapatia hospitali ya Rufaa na Meta. Jumanne nikaingia hapa kijijini na nimekuja siku zote kwenye huduma yangu naongozana na Daina Ameondoka, alienda Mbeya, lakini nipo na mtumishi wa Mungu, ni mwandishi wa habari pia, yuko katika redio Baraka Ziwe, Baraka naye mwenyewe yuko pale, anaitwa Ezekiel Kamanga. Ameshakuja hapa mara mbili, tumeshakuja naye, wengi wanamfahamu pia, mara nyingi wanaongozana naye kwenye huduma. Nimeongozana na dada yangu, huyu ndio anayemfuata aliyeniachia ziwa, Maria, lakini simsahau shangazi yangu kipenzi, yuko kule amekaa, nimekuja naye na yeye leo katika kuabudu. Pamoja na hayo pia nimekuja na nguo pia za misaada kuwapa wahitaji. Ndio huduma yangu kubwa nilokuja nayo safari hii, kuwatembelea wahitaji. Pia nayo ni injili. Nilobarikiwa kuwapa injili nimewapa. Pia nilipokuwepo hapa Jumatano nilipita nyumba kwa nyumba kufanya uinjilisti, na mshukuru Mungu niliona kibali hicho pia. Ni hayo tu, na leo niko hapa kuwaona wapendwa wangu.
Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 8357 70 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.